Esperance Sportive de Tunis. And I was lucky as well to get some good results, some good achievements with them. I'm very excited and thrilled to join this big club with a huge history. For me, it's one of the greatest clubs in the continent, and with the incredible fans as well. I strongly believe if we can work together, fans, management, players, and technical staff, we can continue to bring success and even more greatest results. Really, I'm very excited to join us, and I hope to see you very soon. Daima mbele, nyuma mwiko.
Bana Gamondi anakuambia daima mbele mwiko.
Nyuma mwiko.
Kwanza kaanza mambo wananchi. Gamondi bana.
Shamba kujifunza Kiswahili.
Hapo inaonekana Kiswahili huyu anakishika haraka huyu.
Kamwe wewe.
Kama unajua mambo ya kama na kama kishika mambo yake kama anasikia anamfundisha kwa Kiswahili, akijue haraka Gamondi ili apige maneno ya Kiswahili.
Alafu Kamwe sana anakwambia wikendi ijayo anampeleka Tanga Gamondi.
Bwana, kuna shughuli gani?
Asijui
Kama silete mambo yake bwana, asianze mambo yake hapo.
Akimtoa Tanga anampeleka Morogoro. Kwa mujibu
Hiyo ratiba hiyo yote unayo.
sema
Sasa
hapa inakuja ligi ya Zanzibar.
Gamondi.
kama anafanya utalii wa ndani vile.
Lakini si bado anakuwa Gamondi, bado analikuwa mapumziko kidogo mafupi kidogo huko anapita pita, anasoma hali ya hewa na nini mazingira.
Anasoma hali ya hewa na mazingira.
Sasa nimeona amerudi mtoto kuna kitu anakirekebisha hapa. Kwanza Ally Kamwe amekwambia hapo kwamba bwana, unapomtaja Gamondi ujue ni kocha kutoka Argentina.
Amepiga picha na Maradona. Ndo nani yake? Ndo nao mjini.
Ala, ndio.
Kuna ile ya msimu ambao alikuwa Mamelodi, ni msimu ambao alikaa msimu mzima. Yes, na alichukua akiwa pale na alishawahi kuwa kocha wa bora wa mwezi mara tatu.
Ndio.
Yes, CV yake ninayo hapa, inang'aa, imesheheni. Kwa hiyo hata ukiangalia katika leseni yake ana diploma ATF Pro, ATFA Pro, ameatendi maeneo mbalimbali, ana kozi ya physical conditioning, ana kozi ya modern sports evaluation method.
Kijana.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwalimu ambaye kwa CV amesheheni vitu vingi vingi vingi.
Ile chai inatosha.
Kwa hiyo tunategemea sasa vitu hivi aje avigeuze kuwa mafanikio katika klabu ya Yanga, na ndio maana kupata nafasi kama hizi tumekusanya hata maeneo mbalimbali, lakini unajua tuna sisi katika kazi zetu hizo, hata sehemu fulani mambo hayakuwa mazuri katika
Sinzia sana au?
Ni kweli, ni kweli.
hospitali ya Yanga. Kwa hiyo unapata nafasi ya kurekebisha, turekebishe mapema, sababu tunajuana, tunajuana.
Ni kweli. Ni kweli.
Watu wanaweza kupita na hicho wakasimamia humo humo
Basi bwana.
Wakaishi
wakaishi.
Wakaishi humo humo, ni kweli.
Yes.
Basi tuitie Bwana Musa Jacob Mwakiswe. Alafu baadaye tutaungana na Ali Kamwe. Hebu tuanze coach kuhusiana na kuhusiana na mwalimu huyu.
Watu nisikilize huko. Sijasema michezo muda mrefu.
Unamuona?
Kwa hiyo tunarekodi hapo.
Kwa CV yake imependeza.
Ndio.
CV yake imependeza, lakini CV ni kitu kimoja. Ufanisi katika timu mpya ni kitu kingine tofauti. Na uzuri ni kwamba kwa faida yake ni kwamba barani Afrika ameshatembea sana. Kwa hiyo anajua mahitaji ya soka barani Afrika ni lipi. Inaweza ikawa advantage kwake ama disadvantage, sina vizuri akija kama kwa sababu kocha ni kitu ambacho anaweza pia kukifanua. Anaenda kuikuta timu ambayo ilikuwa katika ubora wao. Yaani msimu ulioisha huo kwa Yanga, kama unataka zaidi ya hapo, yaani mafanikio ya zaidi ya pale, maana yake ni kutoa kikombe cha ngazi ya vilabu barani Afrika, kwa sababu kama ubingwa wameshatoa Azam Sports Federation, wameshatoa. Kwa hiyo kwanza maana yake kuretain ya makombe kubaki nayo, kwa sababu ndio sehemu kwa hali ya kawaida, sehemu yoyote unapoenda kuchukua mikoba ya kocha ambaye ameondoka yuko top. Makocha wengi wanapendeka kwenda kwenye vilabu ambavyo kocha aliondoka labda alikuwa kidogo ameyumba. Kwa hiyo anajua ile bima anayo kwamba yaani hata msimu wa kwanza atakwambia mimi nimekuta timu iko vibaya ndio naitengeneza hivi. Na anaenda kuikuta timu ambayo imemaliza ikiwa juu zaidi. Kwa hiyo matarajio yako, yani yeye mwenyewe anajua hawezi kuweka yako matarajio yale ya mashabiki.
Basi timu yetu ilikuwa vizuri sana. Yaani kuna ile hatari ya kwanza, bora ningekuwa nani, bora kwa hiyo yeye inatakiwa aje afanye watu kwamba fresh, kumbe yani mrithi wa Nabi ni mzuri. Hiyo ndio pressure ambayo anayo kwa sasa hivi, lakini kwa umri wake na vilabu alivyofundisha, kwangu mimi nitashangaa sana kama yeye akiwa anaimbishwa na pressure. Well, yes, Yanga kuna pressure, lakini Mamelodi, Wydad, pressure zile timu unaweza ukafika finali CAF Champions League usipochukua unafukuzwa kazi.
Ni kweli?
Ndio pressure ilivyo yani vilabu kama vile. Yaani kama saizi Rulani Mokwena unajua amepona sana. Kwa hali ya kawaida kama unaongeza yaani kumuonyesha hata mlango wa kutokea. Ni vile tu anajua huyu Mokwena saizi ukimwacha sasa hivi ndani ya dakika 10 anapata timu nyingine. Ni kwa sababu it's a very good coach. Kwa hiyo ndio mcheki unaona bara lenyewe.
Hata Yanga walipiga hodi kwa Mokwena.
Yes, yani yule saizi leo tukasema ile dhahabu ambayo iko barani Afrika. Yaani mwache yule saizi Mokwena amalize dakika 10, kuna timu inamchukua. Hata kama kuna timu saizi zina makocha, watafukuza wale makocha waliokuwepo ili wamchukue yule.
Yaani chukua wewe.
Kwa hiyo kwa Gamondi nafikiri kila la heri kwake, kwa sababu anahitaji na anahitaji support nzuri sana kutoka kwa uongozi.
Huyu kwanza timu gani ambayo anafundisha sasa hivi?
Pengine anaweza akapata lawama kwa mechi zile za kuanzia endapo hatofanya vizuri, lakini
Tunarudi kwako.
Wasafi.